Mada ambayo inahusiana na alipo mwenzangu Jimmy Simiyu, ambapo wakati mwingi tumeona kwamba wanafunzi wakilaumiwa kwa sababu matokeo yao sio matokeo bora. Lakini je, swala ni kwamba tunachukua muda kuangalia kile ambacho wanapitia ndugu zetu, dada zetu shuleni, swala la msongo wa mawazo likiwa ni mojawapo ambao walimu, wazazi na jamii lazima ishirikiane ili ndoto za ndugu zetu ziweze kutimia. Nikupe mengi sasa hivi kutoka shule ya Bungoma ambapo yupo mwenzangu Simiyu.
Naam, shukran sana kutoka studio. Kama ulivyosema, hapa niko katika shule ya upili ya wavulana ya Bungoma High School ambapo tuna wataalam ambao hutoa ushauri nasaha kwa watu ama Wakenya kwa ujumla ambao wako hapa na lengo moja tu la kuweza kuzungumza na wanafunzi wa shule mbalimbali ikiwemo ya Bungoma High School na shule ya Joy Valley inayopatikana katika eneo bunge la Bumula ijulikanayo kama ya Joy Valley, ambao sasa niko hapa nao pamoja na wanafunzi unavyoona na pamoja na wakuu wa shule hii kueleza masuala haya ni yapi. Je, wanafunzi hapa wako vipi? Na pengine tuweze kuelewa swala hili vema, niko hapa na Saul Kiberenge, daktari ambaye anahusika na masuala haya ili aweze kutueleza. Je, pengine usonge hapa kwa uzuri uweze kutueleza majina yako ni nani na ufanya na shirika gani na tunafanya nini hapa leo?
Asante Bwana Jimmy. Mi naitwa Daktari Kiberenge Saul. Mimi nasimamia Kenya Counseling Psychological Association katika jimbo letu la Bungoma, na katika jimbo la Bungoma pia kuna Stakeholders Forum ambayo pia mimi nasimamia masuala ya afya ya akili. Na mwezi huu katika ulimwengu mzima tarehe 10 tulisherehekea siku ya afya ya akili ambayo tunatangaza awareness. Na leo hii kama sisi watu wa katusi la Bungoma tuliamua tushiriki na watu ambao ni tofauti sana katika maisha yetu ama katika familia zetu, na yao ndio watu ambao wanaishi na ulemavu. Na leo hii tumepata nafasi ya kukuja katika Bungoma High School tupate wanafunzi ambao wanaishi na ulemavu na walimu pia ambao wanaishi na ulemavu na wanasaidia watoto wetu. Katika katusi letu ya Bungoma, unajua kwamba watu ambao wanashughulika na masuala ya afya ya akili ni wachache mno. Kwa takwimu tu ni tunaye psychiatrist mmoja katika katusi letu ya Bungoma mzima. Clinical officers ni wa 6, nurses ambao wanadili na masuala ya akili ni 6 pia, na counseling psychologist ambao wameandikwa na katusi la Bungoma ni 2. Sasa unaona ya kwamba burden ama mzigo mkubwa wa maisha, mambo ya afya ya akili ni kubwa katika katusi letu. Na hasa vile leo kutoka katika shule, unajua shule haina mikakati mizuri ya kudeal na wale watu ambao wako na masuala ya ulemavu. They are just getting integrated katika masuala ya kawaida ya shule. Na hao watu tunajua kwamba wako special, au watu wanapitia changamoto kubwa ambayo sisi watu ya kawaida hatupitii. Sasa sisi kama washauri nasaha tunataka tuwashauri ndiposa wakubali maisha yao vile walivyo na wapate kuendelea vizuri na baadaye wafaulu katika masomo yao, ndiposa wakuja wasaidie katika nchi yetu. Sasa mimi kitu ambayo ningependa kuomba wakati tunaleta uhamasisho huu ni ya kwamba watu wajue ya kwamba watu ambao wako na ulemavu wako na special needs ambao lazima kama nchi, kama watu tushughulikie, ndiposa tuwapate kuwaleta katika mahali ambapo watajikubali. Hata walimu ambao wanafundisha watoto hawa pia wanapitia changamoto kubwa katika masuala ya afya ya akili, na ndiposa katika sensitization hii tunataka tuwapatie nafasi ya ushauri nasaha, ndiposa wapate nini? Wapate kujielewa. Asanteni.
Pengine tuweze kujiunga na mwalimu mkuu wa shule hii Bwana Andanje, uweze kutueleza pengine, tuanze majina yako ni nani na utueleze je, hali iko vipi hapa shuleni na wanafunzi ambao wanaishi na ulemavu mbalimbali.
Okay, asante. Kwa majina mimi naitwa Enoch Andanje, mimi ni mwalimu mkuu wa shule ya Bungoma High School. Nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe wote ambao wamekuja hapa kwa mahojiano haya Citizen TV na wale ambao wanahusika na nasaha shule.
Pengine hapa una wanafunzi wangapi hapa wanaoishi na changamoto ya maumbile?
Niko na wanafunzi 34 ambao tunasema special needs education students. Bungoma High School ni shule ambayo yuko integrated school, Iko na wanafunzi wa kawaida na wale ambao wako na upungufu fulani. Kwa wale ambao wako na upungufu, tuko na wale ambao hawaoni, wanafunzi wasioona, kuna wale waliopooza, kuna wale wasiosikia vizuri, na kuna wale ambao vile vile wako na changamoto za kimwili. Wote wako hapa na kwa ujumla ni wanafunzi 34.
Pengine wewe kama mwalimu mkuu umeona kwamba kuna changamoto ambayo inachongea pengine wao kutoweza kuelewa vizuri?
Ya wanafunzi hawa wako na changamoto. Kwanza kuna wale ambao hawasikii, wale ambao hawasikii wanahitaji vifaa vya kusikia. Kuna wanafunzi hawa pia huwa wanajiunga na wengine katika michezo, hawana vifaa vya michezo, kwa mfano kama goal ball, zile ambazo ziko na sound. Kuna vile vile hawana calculator zao za kuwasaidia ili wasome vizuri.
Sawa. Naam, kama mlivyosikia hawa ni viongozi kutoa ama wataalamu wa kutoa ushauri nasaha kwa watu mbalimbali humu nchini wakizungumza wakiwa hapa katika shule ya upili ya Bungoma. Kutoka hapa katika shule ya upili ya Bungoma turejea studio. Mimi ni Jimmy Simiyu.